Na alipangusa miguu yake na nywele zake, yeye yule ndugu yake Lazaro aliyekuwa na ugonjwa. Amina. Amen. Naposema amen, nasema amen. Amen. Barikiwe na Bwana. 12 versi yake ya 3. Basi Maria akatwaa ratili ya marashi ya nardo safi. Rejea pamoja nami, nardo safi, kwa sauti safi, ya bei kali, akapakaa miguu ya Yesu, miguu yake kwa nywele zake. Nyumba ikajaa na harufu ya marashi. Amina. Kwa dakika chache leo tunaingilia somo ambayo inatuita kuwa tellement reconnaissant avant notre Seigneur, ama kuwa na roho inayojaa na shukurani mbele za Bwana, sababu Bwana ametuvusha, ametutendea mengi, ameyafanya makubwa ya kukupa shuhuda. Si kwamba ulitenda mema kuliko wengine, si kwamba ulikuwa mzuri kuliko wengine, si kwamba una akili kubwa kuliko wengine, hapana. Si kwamba wewe ni mrefu ama ni mfupi ndiyo maana umevuka, lakini ni kwa sababu Mungu ana kazi pamoja na wewe. Angalia jirani mmoja, mwambie Mungu ana kazi pamoja na wewe. Kama jirani yako hakuambia unahama, unahama pale unaenda fashi nyingine, sababu ndani ya kanisa hatuwezi kuja tunafinyiana ikiwa tuko nyumbani mwa nani? Wa Bwana. Mwangazi pamoja na wewe, kama hakusemesha unahama. Bwana Yesu asifiwe. Nasema juu ya familia moja, familia ya Lazaro, Martha na Maria. Hawa ni wandugu. Alafu Biblia inasema ndugu yao mmoja ambaye anaitwa Lazaro alikuwa na ugonjwa wa kufa. Alafu ukisoma historia hii, Biblia inatuonyesha Lazaro akikufa akazikwa, na baada ya kuzikwa, alafu Yesu akakuja kwa malengo ya kumrejeshea uzima. Nataka kwa siku ya leo nikupatie sababu kubwa tatu zilizoacha Yesu anamfufua Lazaro. Usikuwe unaomba Mungu uliyefufua Lazaro, fufua vilivyokufa kwenye maisha yangu, kama hauhakikishi ya kwamba haya mambo matatu unayafanya katika maisha yako pamoja na Mungu. Jambo la kwanza lililoacha Mungu anamfufua Lazaro, ukishuka utapata andiko ambayo inasema wakati ugonjwa wa Lazaro ulivamiwa sana, wakatuma mjumbe kwa Bwana, wakamwambia kwa versi yake ya 3 ya kwamba uende uambie Yesu aangalie yule aliyekuwa anampenda ni mgonjwa. Jambo la kwanza ambalo linaacha Yesu anakuja kufufua Lazaro ni kwa sababu Lazaro alikuwa na shuhuda yenye iko authentic. Maana yake ushuhuda ambayo iko kweli isiyokuwa na maalakini. Hii ndiyo ilimbebesha Yesu mzigo, ikamshurutisha Yesu ili atoke mahali alipokuwa na aende kunako kaburi ya Lazaro na kumrejeshea uzima. Acha nitoe mfano mnielewe vizuri. Kuna watu wanaweza kufa katika hii vile ya Kisangani na hautaenda kukilio yao, lakini rafiki yako akakufa, mara mingi mnafunga hata milango ya maduka, mnaenda fanya makesha pamoja na familia walioachwa. Kitu gani kinakusukuma uende? Mahusiano mliokuwa nao, urafiki. Urafiki. Ambia jirani yako usimchukie sababu haujui kesho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza linamsukuma Yesu, linamtia l'obligation ya kuenda kufufua Lazaro ni ile urafiki ambayo ilikuwa authentique. Maana yake wakati Lazaro alikuwa mzima, alikuwa na muda ya kuishi na Yesu, ya kumtendea mema, ya kumsikiliza, ya kumtii Yesu, ya kumpeleka mahali anapotaka, ya kuwa katika mazingira Yesu anamhitaji, na urafiki ikazalika kati ya Lazaro na Yesu.
Amen. Eske katikati yetu kuna mtu anaweza gonjwa kisha wanaenda ambia Yesu hapo mwenye anakupenda, ule mwenye unapenda ndio mgonjwa. Anaweza jua hizi ni wewe vera yote. Mkisangani yote. Wanamwambia yule unayempenda ni mgonjwa, hawakusema Lazaro. Waliambia Yesu yule unayempenda ni mgonjwa, na Yesu akaidentifie que c'était Lazare. Quel degré d'intimité! Kiwango gani ya urafiki wa ndani ambao Lazaro alikuwa nao na Yesu. Nataka kama Mungu ametuvusha 2025 kuingia 2026, tutembee na Mungu na tufanyize urafiki ambayo unaweza kuwa kumbukumbu mbele za Bwana. Lazaro hakufufuliwa esprit de mort ama aliomba sana. Waombaji mnisamehe. Lazaro hajafufuliwa sababu alifanya mafungo, hapana. Lazaro anafufuliwa sababu wakati alikuwa hai alifanya mbinu chini awe katika mahusiano mazuri pamoja na Yesu. Wewe Mungu amekupa uzima leo unatembea, amekupa gari, amekupa faranga, amekupa unyumba, amekupa mume, mke, watoto, alafu namna gani unafanya mbinu chini ili mahusiano yako na Mungu yawe sawa? Au contraire, yale ambayo Mungu anatufanyia yanatukim mwaka. Yeye alikuwa anakunya malofu enkra ketie. Tukivuka mwaka alikuwa ndani ya washerati, tukivuka mwaka ndani ya makofli. Mungu anakuvusha kwa malengo, lakini wewe unaenda mbali na mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Alafu jambo la pili, kwa kuenda haraka, lililoacha Yesu anamfufua Lazaro ni kwa sababu Yesu alijua ameomba mtu wa maana katika huduma yake. Yesu anapoona Lazaro anakufa, anaona supporter wa huduma yake anakufa, sababu Lazaro ndiye alikuwa anabeba huduma ya Yesu. Ni kwa sababu sina muda mrefu, ningelizama ndani ya maandiko ili muone namna gani Lazaro ndiye alichukua huduma ya Yesu. Wakati Lazaro alikuwa anaishi, kama Yesu anafanya mkutano, mwenye alikuwa analipa za nafasi, analipa za sala, analeta estrima, analeta chakula, alikuwa Lazaro. Wakati Yesu alikuwa anaenda fasi fulani, kama hana moyen de transport, Lazaro ndiye alikuwa analipa moyen de transport. Kama Yesu anakuwa na hitaji fulani, Lazaro yeye ndio mwenye alikuwa ambaye anabeba huduma ya Yesu. Na wakati Lazaro anakufa, Yesu anazikuta obligation ya kumfufua Lazaro ili injili isichelewe. Acha nikuswali asubuhi ya leo, eske wewe ukakufa, Mungu anaweza jikuta amepoteza? Ukakufa, eske Yesu anaweza jikuta amepoteza? Ama akasema kwa kwanza mimi napumzika, napumzisha mchungaji kwa maneno mazito aliyokuwa akimwambia. Nisaidie kuambia jirani, jifunze kuwa mtu wa maana. Sasa huyu baba anafinyaka sana, akifinya sana unaenda kapa. Jifunze kuwa mtu wa maana ndani ya kanisa lako, ndani ya familia lako na ndani ya societe mahali Mungu amekuweka. Jifunze kuwa mtu wa maana. Usikuwe mtu wa maana kanisani, nyumbani na ufalme wa Mungu. Usiwe mtu mzuri nyumbani, kanisani tunakujua vibaya, hautaona ufalme wa Mungu. Usikuwe mtu mzuri ndani ya societe, ndani ya nyumba lako hakuna anayekuamini, sababu wale walioenda kumwambia Yesu ni dada zake na Maria na Lazaro. Hawa ndio walienda kuambia Yesu sababu walikuwa katika mahusiano mazuri pamoja na ndugu yao. Umeishi, umefanya 20 au kuna 30 au kuna 50 huko hapo, eske uko na shuhuda mbele za Yesu? Eske Yesu anakupata hapo benefice? Muniveau yenye Mungu amekutia, eske iko anakupata hapo benefice? Amekuvusha mwaka ya 2025, eske mu 2026 atakupata hapo faida? Nataka muwe watu wa maana mbele ya macho ya Bwana, ndani ya familia zenu na ndani ya mazingira Mungu amekuweka. Jambo la tatu lililoacha Yesu anamfufua Lazaro ni kwa sababu ndani ya nyumba ya Lazaro ndipo palifanyika Pasaka ya mwisho. Pasaka ya mwisho inafanyika ndani ya nyumba ya Lazaro. Alafu Yesu akaona Lazaro Kufa hii ariske nyumba yao wasimpokeake, sababu walitumaka mtu aende ita Yesu. Yesu pia kaona Lazaro ni mgonjwa. Yesu akasema iko free kuimaliza juu, sababu katika malengo na maono ya mbinguni ilikuwa imeandikwa Pasaka ya mwisho itafanyika ndani ya nyumba ya Lazaro. Alafu akamaliza kofi juu wakati atapia lomba nafasi wampatie kwa haraka. Na ndiyo maana chapitre 12 ukiisoma, Yesu anakuya fanya, wanakaa kwenye meza, wanampokea sababu aliamsha nani? Lazaro. Amen. Haleluya. Eske Yesu iko na faida mfamilia yako? Mu 2025 Yesu alikuwa na faida gani mfamilia yako? Na mu 2026 najua kuna wengi sana wamepanga mipango kwa ajili ya 2026, lakini faida ya Mungu ndani ya mipango yako ya familia, eske iko ndani? Eske iko ndani? Mungu akaangalia mipango ulikamata, eske anaona ndani faida yake? Ujifunze kumshirikisha Yesu kwa mipango mlionayo na kumupa nafasi ndani ya nyumba zenu, ili mtakapokuwa katika uhitaji ajikute na uwajibu ya msingi kilicho kizuri ambacho anafungia juu yake. Najua kuna sababu ya nne na ya tano. Kuna wengine wanasema sababu alipenda amalize incredulity alipoona watu wenye wanamzunguka pale kwa kaburi hawaamini, kisha Yesu akajikuta obligation. Hizo ni sababu zingine, lakini mimi leo nimeachia kwa tatu, kuna ya nne na ya tano na ya sita, alafu acha nifungie kwa neno hili. Biblia inatuonesha Maria ambaye alikuwa na pepo saba za ukahaba, na katika maisha yake yote alijikuta ni mfungwa wa dhambi, na kuwa mfungwa wa dhambi ya kumtumikia Bwana. Alafu Yesu amemfungua, amemweka huru. Maria amekuwa shuhuda ya neema ya mbinguni. Angelikuwa siku ya leo tungelisema kwa jinsi na sisi tumekuwa washuhuda wa kuvuka nini? Wa kuvuka mwaka. Ilikuwa mlima mkubwa, hatukujua tutafika mwisho, lakini Mungu ametuvusha. Maria alipoangalia kitu ambacho Yesu amefanyia familia lake kwa kumfufua Lazaro, kwa kumwondoshea pepo saba zilizokuwa zinamfunga ndani ya dhambi. Alafu hiyo moyo ilipoona makubwa Bwana ameyatenda, ndiyo ilimsukuma Maria kukamata vase d'albâtre akaipasua juu ya miguu ya Yesu comme signe de reconnaissance, akisema Yesu amefanya kitu kizuri ndani ya familia langu na kwangu mwenyewe. Yesu amefanya kitu, alafu namshukuru kwa tendo hili la kumwaga mafuta juu ya miguu yake ama marashi. Kuna mahali nimefundisha nimesema hiyo marashi ambayo Biblia inasema ilikuwa na kazi kubwa katika maisha ya mabinti wa Israeli. Hii marashi ilikuwa na malengo. Binti alikuwa anaiweka vizuri, na siku ikitokea amepata mume, anatafuta kuingizwa ndani ya ndoa, siku ya usiku yao ya kwanza, hii mafuta ndiyo ilikuwa anafanya kazi ya kuparfume chambre ambayo watalala ndani yake na kuimwaga juu ya mume wake kama tendo la shukurani. Alafu Maria alipoangalia akaona tendo ambalo Yesu amefanya kwa ajili ya familia, akaona tendo ambalo Yesu amefanya kwa ajili ya maisha yake, akazikuta mwa ile obligation ya kukamata kitu ya usamani, akasema hata Bwana wa dunia hangelinipatia, Bwana wa dunia hangelilamusha Lazaro, Bwana wa dunia hangelinisamehe dhambi, Bwana wa dunia hangeliondosha pepo, lakini Yesu ameyafanya kama tendo la shukurani. Kitu kia usamani nilicho nacho ndicho nitampatia. Amen. Hawaonya kanisa kutendea muujiza, usije na shukurani ambazo hazina usamani ndani ya maisha yako. Usikuja kumletea Mungu sadaka za shukurani ambazo hazina maana ndani ya maisha yako. Maana yake kusema nini? Kuna sadaka zingine ambazo Unazitoa mbele ya Bwana, lakini hata Bwana mwenyewe hazikubali, sababu wewe mwenyewe ulizileta ufanye nini? Hauzikubali. Wewe peke unaleta sadaka yenye haukubali, na Mungu anapoiangalia naye haikubali. Kama sadaka ya Maria ilikubaliwa na Yesu akasema tendo ambalo amelifanya mwanamke huu, mahali pote injili itatangazwa, tendo ambalo amelifanya litatangazwa. Asubuhi ya leo tumelisema hapo Kabondo ama hatusemi kwa? Unasikia? Ha? Mbona hamshiriki? Nauliza hivi, jinsi Yesu alisema kwenye injili itahubiriwaka, tendo ambalo huyu mwanamke amelifanya linatangazwa. Nasikia leo asubuhi hatulitangaze?
Imetangazwa.
Sasa na wewe maisha yako tunaweza tangaza nini? Umefanya, Yesu anaweza sema kulingana na kenye huyu papa amefanya au kaka amefanya au dada, kokote jina langu linasemewaka, watasemaka jina yake. Maria alikuwa na roho ya shukrani, alikuwa na roho ya shukrani. Alipoangalia Yesu amefanya, akajikuta katika uwajibu ya kutenda kitu ambacho kitagusa moyo wa Yesu. Na sisi Yesu amefanya mambo, Yesu ametuvusha mwaka, Yesu ametufariji. Tulikosewa na kazi, wengine wamepata kazi, biashara haikuenda sawa, Yesu ameitengeneza. Ulikuwa hauna parcel, Yesu amekupatia tayari. Kuna mambo mengi Yesu ameyafanya. Kama roho ya shukrani ikiumbika ndani yetu, tunaweza kumwambia Bwana asante. Asante Bwana kwa mwaka ambao imeisha, ulifanya hiki, ulifanya kile, ulifanya hiki, ukafanya na kile. Ni kwa sababu umetutenda mema. Acha niwape mfano ili tufunge somo na kumaliza kazi ambayo imetuleta. Kuna kitu natafuta kukuonesha kwamba Yesu amekutendea kitu ambacho hata mzazi angelikutendea. Kwa haraka sana, kamata machine calculatrice kwa telefoni yako. Mwenye kuna telefoni aingie machine calculatrice, na 4 minutes tunafunga somo. Kuna watu wengine wanasema, nilipenda nijenge ghorofa sijajenga, maana yake Yesu hajafanya. Wazee wa Kristo, kama uko na telefoni ingia machine calculatrice na kuonesha kitu Mungu amekufanyia na amefanya juu ya familia yako. Tumekamata machine calculatrice. Unajua kama hii ya pumuzi inauzaka ngapi? Daktari mwenye yuko hapa, nani anajua bei ya pumuzi ya hii litre kwa hospitali? Ama saha moja na huko unapumulia kwa motel $24, wengine walisema ni 25 hapa. Tukamate 25 saha moja na huko kwa motel kwa hospitali $25. Hali ya Yesu, nilikuwa na diabetes, haya iponesha, sitatoa sadaka za shukrani. Wewe. Ha. Tuende pole pole baba, usiende haraka, pole pole. Alafu kamata $25 fois 24 yenye inakuwa equivalent ya journée moja. Uangalie Yesu usiku mmoja anakulipiaka ngapi? Wewe mwenye uko engra unalitaka sensa kwa ndege. Kama mshatoa mchunge niangalie. Na unaona baba mzima wa mandevu kama mimi anakuja na sensa kwa bila haya hata. Na anadunda vizuri kabisa. Mpagani asiyeelewa Mungu. Mnapata ngapi? $6 pa baba yake na nani angeweza kuwa anamlipia $6 par jour tu apumue leo? Sio baba hatunge salama tena. Akasema kwanza mzigo yangu inanishinda. Sitasala tena. $6 par jour Mungu alikulipia. Nani mwashana Mungu asubuhi anafanya Musa? Nani mwashafanya ile maombi? Pia jirani yako, Yesu anakupenda sana. Alafu kamata ile $6 multiplier par 365 jours yenye inakuwa equivalent ya une année. Kuna wengine watashindwa kusoma, wenye hawakwenda kwa masomo mzuri. Tunapata ngapi kabisa? Kwambie. Wamama, haleluya. Unapata ngapi wamama? Wengine wanacheza sisi yetu ni wanashindwa kuongea. Yesu amekulipia.
Una kazi utafanya kwa ajili ya ufalme. Sasa mnashangilia ndio, mchunge niwaambie kingine. Ile pesa combien? Pesa 19,000 uimultiplier miaka zako leo. Kama uko na 50 sema kwa 50. Kama uko na 30 sema kwa 30. Kama uko na 20 sema kwa 20. Kisha nipatie jibu. Unapata kaka? Baba anashindwa kuongea, unapata kaka? Pale amesoma vizuri, anapata 7 millions 665. Nyie wote familia mkakusanya franga mko nazo hawazitaenea. Juu mtu mmoja afanye nini? Aishi. Hadi ya Yesu hajanitendea. Nimepata ndoa lakini mtoto amechelewa. Wewe, wewe. Kuna jambo Mungu amelifanya. Acha niulize baba, anaonekana kama ndiye mkubwa wa kuzidi. Baba una miaka eh? 45. Multiplier kwa 45, niambie baba ambacho Mungu amemfanyia. 45. Baba. Baba. Mungu amekulipia 9 millions. Ushaziona? Shukuru. Sio shukuru. Shukuru. Zenye Mungu amekulipia ungelizitosheka wapi? Uko na somo lako mwenye kulipia nazo. Ambia jirani jifunze kumshukuru. Kama unaelewa kuna kitu Mungu amekufanyia, pia ukamate bahasha ya asante ya mwaka, utaweka sadaka zako za asante ya mwaka kwa ajili ya kumshukuru Bwana kwa ajili ya familia yako. Hatutazileta leo. Naenda na bahasha, unaenda ikala pamoja na familia, unatafakari makuu Mungu amekutendea, alafu unaweka sadaka za shukrani kama dada yetu Maria alivyofanya, akaleta nardo safi, maana ya sadaka iliyo safi. Kuja uchukue bahasha na Mungu akubariki.